Yes, hii ni kamera ya mwandishi, langu jina ni Alex Mavindi. Kwa taarifa kede kede za kimichezo, usisahau kubonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe. Hapa ndipo sehemu pekee ambapo utakwenda kupata taarifa za kimichezo hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Kwa hii leo tumekuandalia taarifa hii hapa.
E bwana, ni Simba Sports Club dhidi ya Jwaneng Galaxy ambapo nyasi za Benjamin William Mkapa zimewaka moto siku hii leo, ambapo Simba Sports Club ikaweza kuibuka na magoli 6-0. Unaweza ukadhani kama vile Simba ama unaweza ukadhani kama vile Jwaneng Galaxy walikuwa wamelala hivi ama hawachezi mpira, lakini la hasha, Jwaneng Galaxy wamefanya kile ambacho walikuwa wakikiweza ama kile ambacho walikuwa wakikimudu. Lakini Simba Sports Club inapokuja katika suala lake la kwenda katika hatua ya robo fainali, basi huwa wanakuwa ni watu wengine tofauti kabisa. Yes, hii ni kamera mwandishi na langu jina ni Alex Mavindi. Karibu uweze kufahamu kile ambacho siku hii ya leo kamera mwandishi tumeweza kukumulikia, lakini nikukumbushe tu kwamba kama bado hujabonyeza yale maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu. Fanya hivyo ili usio unapitwa na taarifa ya aina yoyote ile inayohusu ama kuhusisha masuala mazima ya kimichezo. Langu jina ni Alex Mavindi, ambatana nami mwanzo hadi mwisho ili niweze kuletea kile ambacho kamera yetu mwandishi imemulika siku hii ya leo. Na bila kupoteza muda ni kwamba siku hii ya leo ndio ile tarehe 2 mwezi wa 3 mwaka huu 2024, ambapo timu ya Simba Sports Club kutoka hapa nchini Tanzania ilikuwa ikiumana na timu ya Jwaneng Galaxy kutoka pale Botswana katika dimba la Benjamin William Mkapa hapa jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, ambapo Simba Sports Club walikuwa na kauli yao mbiu ya kwamba ni vita wanakwenda kulipiza kisasi. Sasa Simba Sports haikufanya makosa kipindi cha kwanza, walihakikisha kwamba wanatengeneza nafasi, lakini si kutengeneza tu, bali wanazitumia vilivyo ama ipasavyo. Ndicho ambacho amekitekeleza mtu mzima kuitwa Saido Ntibazonkiza. Ilikuwa ni dakika ya 7, Saido Ntibazonkiza akaweza kucheka na nyavu na kuweza kuwafanya Simba Sports Club kuweza kuongoza kwa goli 1-0 dhidi ya Jwaneng Galaxy. Boli iliendelea kupigwa, boli iliendelea kutembea na watu waliendelea kuvuja jasho katika dimba hilo la Benjamin William Mkapa. Lakini dakika ya 14 mtu mzima kuitwa Pa Omar Jobe akasema si kweli, wacha niweze kuonyesha kwamba Simba Sports Club haijakosea kuweza kunisajili na kuweza kunifanya kuwa mwanafamilia wao. Dakika ya 14 ilitosha kabisa kuweza kufunga kwa mtu mzima kuitwa Pa Omar Jobe, na yeye akahakikisha kwamba anazidi kugongelea msumari katika mechi hiyo na kuzidi kuifanya Simba Sports Club kuweza kuwa mbele ya Jwaneng Galaxy. Jwaneng Galaxy wakasema sio kweli, na wao wakazidi kuweza kufanya yao na wakaweza kukaza fuvu. Lakini ilipofika dakika ya 22 mtu mzima kuitwa Kibudi Kibudenga ambaye huyu wanamuita mkandaji aliweza kuhakikisha kwamba anazidi kudidimiza mashua hiyo ama anazidi kudidimiza meli hiyo kunako kina cha maji marefu na kuweza kuiandikia Simba Sports Club goli la 3, kitu ambacho waliweza kuumana na hapa na pale. Jwaneng Galaxy kaweza kujipapatua kwa namna yake kuweza kuhakikisha kwamba angalau basi wanatoka na goli moja ama mbili katika kipindi cha kwanza ili kipindi cha pili waweze kufanya mabadiliko na kuweza kuhakikisha kwamba wanawafunga Simba, lakini sivyo, mipango yao ilikwenda kombo, mipango yao ilikwenda vile ambavyo wao hawakutarajia. Kipindi cha kwanza kikaisha Simba Sports Club ikiwa inaongoza kwa magoli 3-0, huku Jwaneng Galaxy ikiwa imeshika vichwa na kujiuliza waingie vipi katika kipindi cha dakika 45 za pili. Na mara baada ya mapumziko sasa, dakika 45 za mwisho ama za kipindi cha pili zikarudi tena na Simba Sports Club boli likaanza kupigwa tena kama ambavyo lilipigwa katika kipindi cha kwanza.
Jwaneng Galaxy walikuja na mbinu ambayo tunaweza kusema kwamba ya kushambulia, kuhakikisha kwamba wanazidi kuzima mashambulizi mapema, lakini hasha, ikawa tofa na uti. Dakika ya 76 mtu mzima kuitwa Clatous Chota Chama, huyu bwana sasa hivi anafananishwa na mtu mzima kuitwa Pacome Zouzoua, lakini wacha Clatous Chota Chama aitwe Chama kwa sababu ameshafanya haya miaka mitatu ama misimu mitatu iliyopita, na bado anaendelea kuyafanya haya, anaendelea kujidhihirisha kwamba yeye bado ni bora zaidi na yeye bado anastahili kubaki ndani ya timu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi, pamoja na kwamba kuna wengine ambao wanasema kwamba kwa sababu mkataba wake unaenda kuisha mwezi Juni, yani mwezi wa 6, ndio maana anaamka tena na nguvu hiyo, lakini yeye anachojua ni kwenda kuzidi kuipeleka Simba Sports Club katika hatua ya robo fainali, hii ikiwa ni mara ya 4 kama sijakosea kwa Clatous Chota Chama kuweza kuipeleka timu ya Wekundu wa Msimbazi katika hatua ya robo fainali. Boli liliendelea kupigwa, boli liliendelea kusakatwa katika dimba la Benjamin William Mkapa, ambapo dakika ya 90 ilitosha kabisa kwa mtu mzima kuitwa Fabrice Luamba Ngoma kuweza kucheka na nyavu, na ile ilikuwa ni cross ambayo ilipigwa ya kona ile, ambapo ikamkuta mtu mzima kuitwa Fabrice Luamba Ngoma, naye akapiga kichwa na hatimaye kuweza kuiandikia Simba Sports Club goli la 6, goli ambalo liliweza kusimamisha milingoti hiyo na hadi dakika za mwisho ama hadi kipindi kuisha, basi Simba Sports ubao ukawa unasoma goli 6 na Jwaneng Galaxy 0. Jwaneng Galaxy walizidi kushika vichwa huku hawaamini kile ambacho kimetokea katika dimba hilo la Benjamin William Mkapa, wasijue kwamba Simba Sports Club hapo ndio machinjio yao. Alikufa Al Ahly, alikufa Wydad Casablanca na timu nyinginezo nyingi za Kiarabu na timu nyinginezo kubwa, lakini wao pia hapo hapo ndo sehemu ambapo waliwaibisha Simba Sports katika ile 2021. Sasa siku hii ya leo ya tarehe 2 mwezi huu wa 3 mwaka huu 2024 ilikuwa ni vita ya kisasi, yani kuweza kurudisha kile ambacho waliweza kukipoteza mwaka ule 2021 kwa kupitia kwa Jwaneng Galaxy, na ndivyo ambavyo kocha Abdelhak Benchikha akakinoa kikosi chake kwa uzuri kabisa, akahakikisha kwamba anasoma mapungufu ya Jwaneng Galaxy. Kwa namna moja ama nyingine unaweza kusema amefanikiwa, ndio maana ameweza kuwapiga Jwaneng Galaxy kama ngoma, ameweza kuwapiga magoli 6-0, goli ambazo kwa namna moja ama nyingine watu walikuwa hawazitegemei wala kudhidhania kwamba angepigwa goli zote hizo. Watu walikuwa wanadhania kwamba hata kama Simba itashinda basi itashinda kwa goli 2, 3, imezidi sana 4, lakini Simba ikafanya kufuru, ikasema hapo bado hamjasema mpaka mseme. Fabrice Luamba Ngoma dakika ya 90 akaamua amalize mchezo kwa kuweza kufunga goli hilo la 6. Bwana Simba Sports Club kama unavyojua ikija katika hatua ya fainali ama hatua inayotakiwa wao kwenda mbele kama ya robo fainali, huaga hawacheki na kima, hawacheki na mtu yoyote. Wao wanachofanya ni kazi tu kuhakikisha kwamba wanazidi kuweza kuweka heshima yao. Na sasa hivi unaweza kusema kwa Simba Sports kwenda katika hatua ya robo fainali kwao sio shida zao, kwa sababu wameshafika kama mara tatu hivi na hii ni mara ya 4. Sasa kwenda katika hatua ya robo fainali tena sio shida zao. Wapongezwe Simba Sports, apongezwe Clatous Chota Chama, apongezwe Fabrice Luamba Ngoma, Kibu Dennis, Pa Omar Jobe pamoja na Saido Ntibazonkiza, pamoja na wote ambao wamefunga ama wamefanya Simba Sports kuweza kushinda. Hii haikuwa kazi ndogo, hii haikuwa kazi rahisi. Ukiambiwa goli 6 unaweza kudhani kama timu ya Jwaneng kama vile ilikuwa haichezi, kwamba wao wapo tu ama wamelala. La hasha, walikuwa wakijipapatua kwa namna yao, walikuwa wakionyesha kile ambacho mwalimu wao amewafundisha katika uwanja wa mazoezi, lakini kocha Abdelhak Benchikha tayari alikuwa na funguo zao, kitu ambacho kiliwafanya kuweza kumaliza shughuli pale katika dimba la Benjamin William Mkapa. Sasa nikukumbushe tu kwamba kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu. Anayekuletea taarifa hizi si mwingine ni mimi Alex Mavindi. Endelea kufuatilia.
Kamera ya Mwandishi kwa taarifa kede kede za kimichezo. Asante na kwa heri.